Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa wakati huu na pia nashukuru Mungu kwa kulinda kila mmoja wenu ambao ananitazama saa hii. Na ningependa tujifunze leo kitu kuhusu baraka za Mungu. Ningependa tuone kwa Bible baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na bila kupoteza muda, ningependa kusoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, mlango ikiwa ni wa 3 mstari wa 9 hadi mstari wa 12. Na Biblia inasema hivi, mstari wa 9: watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa, ili mrithi baraka. Na mstari wa 10 inasema hivi, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Mstari wa 11 inasema, na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana. Mstari wa mwisho wa 12 unasema, kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ukiangalia katika hii maneno ambayo imeandikwa katika Biblia, katika waraka wa kwanza wa Petro, inatufunza jinsi ya kupata baraka, na sio kwamba hatujapata hizo baraka ama ni kitu ambayo tushabarikiwa, tushapewa baraka zake Mwenyezi Mungu, ila kuna mambo ambayo yanatuzuia kuwa na hizo baraka. Na ningependa tu tujue vitu kama ni nini ambacho inatuzuia kuwa na baraka, na ni nini ambayo itatufanya turithi hizo baraka ambazo tumepewa na Mungu wetu. Na ningependa bila kupoteza muda niwape mambo 6 ambayo inafaa sisi kama Wakristo ama waamini tuyashikilia maanani haya mambo ama haya maneno na tuyatende vile inavyostahili ili tusirithi baraka sababu wetu aliyotupea. Na nafikiria ama najua itakuwa vyema sana. Jambo la kwanza, tusilipe mabaya kwa mabaya, kama vile mstari wa 9, kama vile mstari wa 9 imetuambia watu wasiolipa mabaya kwa baya. Saa hapa ni kumaanisha kwamba tusilipe mabaya kwa mabaya. Na jambo la pili, kuwa mwenye kubariki, yaani tubariki wengine, ambayo Pia wadogo kwa wakubwa tubarikiane. Bariki mwenzako kwa maombi, mbariki kwa chochote kile. Na Bwana asifiwe. Tukienda jambo la tatu, acha mabaya, tenda mema. Tuache mabaya, tutende mema. Na kila mmoja ambaye Mungu amembariki, atakapotenda mema, hizo baraka zitakuwa katika maisha yake na ataendelea kubarikiwa. Kwa hivyo wapendwa, tuache mabaya na tujifunze kutenda mema kulingana na neno la Mungu. Bwana asifiwe. Tukienda katika jambo la nne, ulimi wako usinene mabaya juu ya wengine. Kama vile mstari wa 10 imetuambia, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, ausuie ulimi wake usinene mabaya na midomo yake isiseme hila. Kwa hivyo inatufunza kwamba ulimi wako usinene mabaya juu ya wengine. Tuwe watu wa kunena mambo mazuri. Tuwe watu wa midomo yetu inapozungumza izungumze maneno mazuri, kwa sababu huo ulimi ni kiumbe kidogo, lakini maneno yatokayo yanaweza kuleta shida kubwa ama kuzuia baraka zako kukufikia. Na pia ulimi huo unaweza kulaani hata we mwenyewe. Bwana asifiwe. Tukienda kwa jambo la tano, usimlaumu mwingine au mwenza wako. Hapa inamaanisha tusiwe watu wa kulaumiana. Tusiwe watu wa kulaumiana. Kitu ambayo inafaa tufanye ni kitu ambayo ya kuombeana, kusaidiana, kuwa na upendo ndani yetu, awe nani, awe mwenza wako au mtu mwingine, tuwe watu wa kupendana, tusiwe wa kulaumiana kwa hiki na hiki. Na jambo la mwisho linasema usimhukumu yeyote kwa uongo. Mara mingi labda watu kwa ajili ya kujiokoa yeye mwenyewe anatumia uongo kwa kumlaumu mwingine au mtu yoyote kwa kuwa hajatenda hilo kosa, lakini unamhukumu kwa kosa asilolitenda. Hiyo ni jambo lingine ambalo linaweza zuia baraka zako kukufikia. Kwa hivyo wapendwa, tuzingatie haya maneno ambayo nimewaambia. Tusilipe mabaya kwa mabaya. Kuwa mwenye kubariki, acha mabaya, tenda mema. Ulimi wako usinene mabaya juu ya wengine. Usimlaumu mwingine au mwenzako. Usimhukumu yoyote kwa uongo. Na nafikiria ama natumai haya maneno ambayo yanatoka kwa Biblia yatawasaidia na Bwana atawabariki kupitia katika hili neno. Hili neno ukitaka kusoma ni waraka wa kwanza wa Petro na mlango ni wa 3 mstari wa 9 hadi 12, na Bwana atakubariki sana na Bwana awatende mema. Asante Mungu Baba kwa ajili ya huyu mtazamaji ambaye amenitazama siku ya leo kupitia hili neno lako ambaye Mfalme ajabu nimelinena. Mungu Baba, naomba ukawabariki, ukawalinde, wasamehe wote waliowatenda pasipo ya jua. Mungu Baba, leo wamejua jinsi watakapopokea baraka na jinsi watakapo Shinda, kwa maana Mungu Baba ulitubariki, ila mambo yetu na matendo yetu yanazuia hizo baraka. Lakini Mungu, naomba utusaidie kupitia katika ile neno na baraka zako ziwe ndani yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Na Mungu akubariki.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na